Siasa cha Alliance for Democratic Change ADC kimesema kipo tayari kujiunga katika umoja wa vyama vya siasa vya upinzani endapo vyama hivyo vitabadilisha mfumo na mtazamo hasi kwa kuacha kujali maslahi yao binafsi, badala yake wajali maslahi ya wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano maalum ulioandaliwa na chama hicho kwa ajili ya kumtambulisha na kumpa kadi ya wanachama aliyekuwa mbunge wa CUF upande wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed, mwenyekiti wa ADC Said Miraji amesema chama cha ADC ni chama kinachofuata miiko ya uongozi, hivyo kitakuwa tayari kujiunga kwenye umoja ambao umejengwa na maadili, miongozo bora na sahihi itakaweza kuleta maendeleo bora kwa Watanzania wote. Aidha, mwenyekiti huyo amesema kuwa umoja huo pia uwe tayari kupambana na kukemea rushwa na sio kuzikumbatia, sambamba na kuacha kugombea vyeo na ruzuku.
Sisi tuko tayari hata kusacrifice nafasi zetu za uongozi katika chama tulizonazo, tuhakikishe kama tunapata taasisi ambayo ina uhakika itaweza kuwasaidia Watanzania.
Kwa upande wake, Hamad Rashid ametaka uwepo ushirikiano wa kweli kwa vyama vya upinzani utakaoleta maendeleo kumkomboa Mtanzania kutoka katika dimbwi la umaskini. Hamad Rashid amesema anashangazwa kuona vyama vya siasa vikiendeshwa kama taasisi binafsi, hali ambayo ameita kuwa ni ufisadi usioweza kuwasaidia Watanzania, na kwa sasa anahitaji mabadiliko na maendeleo thabiti.
Umoja wetu pia ni silaha kubwa sana ya kuimarisha amani. Uvunjifu wa amani sasa hivi umetawanyika katika maeneo mengi sana. Naomba tushirikiane na serikali na vyombo vya dola kuhakikisha kabisa tunakuwa washiriki wakubwa katika kutunza amani ya nchi yetu, maana hakuna maendeleo ambapo hakuna amani. Mwenyekiti, nawashukuru sana. ADC.
Hamad Rashid leo amekabidhiwa kadi rasmi na ADC na kuwa ndiye mgombea atakayesimamisha mbio za kugombea urais visiwani Zanzibar. Hamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.